Hili ni bonde la Kerio. Hapa watu wengi wameuawa kinyama, wakiwemo watoto na kina mama wasiokuwa na hatia kwa sababu ya mila potovu ya wizi wa mifugo. Kisa cha hivi punde ni mauaji ya watu watano huku wengine saba wakijeruhiwa pamoja na wizi wa mbuzi zaidi ya 100.
Wache tuende tu, sijui hata tutafika wapi. Tutafute usalama tu mahali penye iko.
Tunafika nyumbani kwao Desmond Kiptoo, mtoto wa darasa la 4 aliyeuawa kinyama kwa kupigwa risasi 30. Wingu la simanzi limetanda huku familia ikiomboleza kifo cha mtoto wao wa kipekee katika familia hiyo.
Hiyo ndio kijana wangu wa kwanza peke yake, sina mwingine, sina kunisaidia, ni huyu peke yake.
Wakati huyo Samuel aliuawa, Pokot akawa na hasira, akaua kijana mdogo ambaye ni innocent kabisa, hata hajui chenye ilikuwa inatendeka, lakini anajua tu ng'ombe yao.
Mita chache kutoka hapa, familia hii nayo pia inaomboleza. Mzee Benjamin Kipkore ambaye alikuwa mwenyekiti wa kusimamia amani katika eneo hili pia alivamiwa na kuuawa. Benjamin ambaye alikuwa tegemeo kubwa kwa familia yake ameacha wake wawili na watoto 15 wasijue ni wapi wataelekea.
Na sina nguvu yoyote na sikuwa nategemea chochote isipokuwa tu yeye ndio mtu mwenye anashughulika kwa watoto yake wote.
Kama yeye ameondoka kwa sababu hatukutakanga msaada, serikali itusaidie kwa sababu hatujui chochote.
Ng'ombe zaidi ya 150 zilichukuliwa na mtu akauawa siku hiyo.
Hali sasa ni tete, wakazi wakichukua silaha zao kulinda jamii, kama huyu chifu tulivyokutana naye akiwaongoza vijana hawa wakiwa wamejihami wakishika doria. Baadhi ya wakazi wameanza kuhama kwao wakihofia mashambulizi. Nao wabunge kutoka maeneo hayo wamekutana kutafuta suluhu ya mizozo ya mara kwa mara. Bonde hili la Kerio limeshuhudia vifo vingi na sasa wakazi wana maswali mengi: ni lini wataendelea kuwazika wapendwa wao kutokana na wizi wa mifugo kutokana kwa majirani wao ambao wanasema kwamba vita hivi ama uhasama wao hasimu umeenea kwa miaka mingi. Maswali ya wakazi hawa ni je, serikali inafanya nini kuwalinda na ni nini hasa inafanya kuhakikisha kwamba wanapata usalama wa kudumu katika eneo hili? John Wanyama, runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Kowou, Endo, Tot, kaunti ya Elgeyo Marakwet.